Habari yako?
Mzuri.
Utatumia lugha gani?
Cecily.
Kiswahili, Kiingereza?
Acha nitumie Kiswahili.
Eh?
Acha nitumie Kiswahili.
Kiswahili. Inua hiyo Biblia kwa mkono wa kulia na urudie nyuma yangu. Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba ushahidi nitakaotoa
Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba ushahidi utakapotoa kwa hii mahakama itakuwa ya ukweli, ukweli mtupu.
mbele hii mahakama utakuwa ukweli, ukweli mtupu. Mungu nisaidie.
Mungu nisaidia.
So, ekelea Biblia hapo, utaelekezwa na wakili.
Tafadhali elezea koti majina yako kamili.
Cecily Mururi Njage.
Karibu ya microphone.
Cecily Mururi Njage.
Cecily, habari ya jioni.
Yangu niko salama.
Utaweza kupeana ushahidi wako vizuri kwa Kiswahili ama unahitaji usaidizi kwa lugha ile utasikia ukiwa comfortable?
Comfortable. Acha nitumie Kiswahili.
Utatumia Kiswahili. Sawa sawa. Cecily, tafadhali elezea mahakama wewe ni mkaaji wa wapi na wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mkaaji wa Chicago, Gikuyari. Nimezaliwa pale Gikuyari bado.
Ongea kwa sauti tafadhali.
Mimi ni mkaaji wa Gikuyari. Nimezaliwa Gikuyari.
Eh?
Nimezaliwa Gikuyari.
Gikuyari.
Ushawaishi mahali pengine popote?
Hapana.
Umeishi Gikuyari maisha yako yote? Na wewe umewahi kujisajilisha kuwa mpiga kura?
Eh.
Kutoka mwaka upi?
Kutoka 202.
Na huo mwaka wa 2002 uliwahi kuchaguana?
Yeah.
Na pamekuwa na chaguzi zingine hapo katikati, 2007, 2013, 2017 mpaka 2022.
Eh.
Uliwahi pata kuchaguana?
Kabisa. Pale Gikuyari.
Kwa hivyo ni ushahidi wako hata 2022 ulichaguana pale Gikuyari.
Eh.
Asante sana. Lakini palikuwa na uchaguzi mdogo wa tarehe 27 mwezi wa 11 2025
Ilikuwa
pale sehemu ya ubunge ya Mbeere North. Uliweza kuchaguana ama ilikuwa namna gani?
Si kuweza kuchaguana sababu hiyo 27 November nilienda kuchaguana pale Gikuyari. Kufika pale Gikuyari around 6 nilienda, nilikuwa watano, nikaingia pale ndani. Kuingia pale ndani pa kuchaguana, nilienda nikachukuliwa vidole zangu, nikaambiwa siwezi chaguana pale. Sababu nikawauliza sababu gani, wakaniambia hata hawajui, lakini wakaniitisha ID yangu. Venye waliitisha ID yangu wakaipiga picha, ndipo waliniambia hiyo ID yangu inaoneshana pale napaswa kuchaguana ni pale pale Karatina, ACK Karatina Nursery School Nyeri.
Na ni nani walikuelezea haya maneno?
Ni wenye walikuwa na hiyo ni wenye walikuwa pale mbele, wenye walikuwa na hiyo mashine ya kupiga kura.
So unaelezea kwamba walipiga kitambulisho chako picha.
Kabla venye nilienda kuchukuliwa vidole kwa mashine ilikataa, haikuoneshana.
Aha, aha.
Nikawauliza kwa nini, ndipo walinijibu wakaniambia hawajui hata wao. Ndipo wakachukua wakaniambia niwasaidie na ID yangu. Kuwapatia ID, waliipiga picha wakaniambia siwezi chaguana pale, yangu inasoma napaswa kuchaguana Karatina ACK.
Na yale yakiendelea pale kupigwa picha, nani walikuwa pale pahali? Kina nani?
Ni wale walikuwa pale mbele clerks na wenye walikuwa nasimamia,
Clerks. Wenye walikuwa wanasimamia nini?
wenye walikuwa nasimamia uchaguzi.
Na kuna watu walikuwa wanakutambua kawaida kama nani?
Yeah. Wapi huko ndani ama?
Hata pale sehemu ya kuchaguana wakati ulitokea pale.
Wenye walikuwa wananitambua ni wenye wanapiga kura hapo, sababu huko ni kwetu.
Na palikuwa na wale maagent wa chama
Walikuwa wenye walikuwa huko ndani
na walikuwa wanakutambua?
walikuwa wananitambua.
Na wakati uliambiwa huwezi piga kura, ni nini kilielezea mahakama kile kilichofuata?
Venye niliambiwa siwezi piga kura, ndio nili insist wanikubalishe sababu nachaguananga pale, nili insist sana nichaguane, wakakataa. Ndipo nilikuja nikashikwa na huyo alikuwa mwenye alikuwa anasimamia side ya Muthende, akaniambia niache kupiga makelele huko ndani, akanishika hapa akanitoa nje.
Unamtambua huyo aliyekutoa nje?
Anaitwa Munene Mwathi.
Anaitwa Munene Mwathi. Na ulimjulia hapo ama ulikuwa unamjua kutoka kitambo, na ulimjua namna gani?
Huyo namjua kutoka kitambo, ni wa kijiji yetu.
Ni wa kijiji yenu. Na umeambia mahakama akakusukuma. Elezea mahakama kabisa vile hiyo sehemu iliendelea ndio mpaka ufike nje.
Vile nilienda kuchukuliwa ile ID, ndipo walisema siwezi chaguana, nikawaambia wanikubalishe nichaguane, lakini walikataa. Sasa yule agent huyo Mwathi, huyo Munene Mwathi ndiye alikuja akanishika, akanitoa nje. Akaniambia kama imesemekana siwezi chaguana, siwezi, ningoje mpaka 2027.
Ukisema alikushika kutoa nje kabisa, alikushika namna gani?
Alinishikia hapa nyuma, hapa kwa nguo, hapa nyuma kwa mabega, akanisukuma mpaka nje
Kwa hivyo alikutoa kwa hiari yako ama bila hiari?
bila hiari.
Bila hiari. Haya, tuendelee basi. Vile ulifika pale nje, ni nini kingine kilifuatilia?
Vile nilifika pale nje, nilienda venye alinitoa pale nje sasa, kufika pale nje ndipo niliambiwa na wenye walikuwa kwa line wakiingia kuchaguana. Wakaniambia, Mama Deli, kaangalia pale kwa ukuta kuna karatasi imewekwa hapo, uone kama utajiona. Nikaenda nikaangalia na nikajipata. Sasa
Nani alikuwa amebandika ile karatasi pale?
mimi sikujua sababu nilikuwa pale ndani, nilipata, nikuambiwa, niliambiwa
Ulipata. Ilikuwa na majina za aina gani?
za wenye walikuwa na wanapaswa kuchaguana pale.
Wale walifaa kuchaguana pale. Na ilikuwa imewekwa kwa ukuta. Aha, ukatafuta jina lako halafu
Nikaipata. Sasa kuipata kwenda kurudi pale ndani, ndipo nilienda nikakatazwa. Yule Munene bado ndiye alikuja akanishika akaniambia, Cecily, unafanya makelele huku sana, hata imesemekana utolewe nje. Ndipo alinishika tena akanitoa mpaka kwa barabara.
akakutoa mpaka kwa barabara. Na vile ulifika kwa barabara, ni nini kilichofuata?
Vile nilifika pale kwa barabara nikaanza kuteta huko, ndipo sasa Mwathi na yeye yule Mwathi sasa yule anakuanga PA wa Ruko alikuja akaniambia, acha hivyo nateta nikisema eti Munene amenifukuza ama amenisukuma, hata slap anaweza nipiga.
Hata slap anaweza kukupiga. Aha, alafu after baada ya.